KiptogotForeststation ni moja ya forest stations ambayo iko kwa the larger Mount Elgon Forest Reserve, which is a transboundary resource cutting across Bungoma and Trans Nzoia County. So KiptogotForeststation iko na area ya 10,243 hectares ambayo out of that 58% or about 6,000 hectares ni natural forest, na vile mlikuwa mmeelezewa, these are one of the important water towers or major water towers in this country. So leo ni siku ya Mazingira Day na theme ya leo ni upanzi wa miche ya matunda ama fruit trees kwa mashule. Yeah, so ile miongoni mwa changamoto ambayo tunapitia ni illegal grazing ama grazing mahali haitakikani, na being a forest station that is located adjacent to the what we call a national park, Mount Elgon National Park, kuna wanyama kwa hii misitu, so there is game damage. There is game damage, saa zingine ndovu wanateremka chini, being that there is no conspicuous barrier ama fence kati ya forest na national park, so there is game damage. We also have a little bit of shoulder logging. Wananchi saa zingine kwa sababu ukosefu ya mambo na kuni na pengine mbao, there is shoulder logging, lakini ni kwa nini ya chini. Mandate ya Kenya Forest Service ni management, conservation and protection of not only gazetted forests but hata community forests, ile ya wananchi. So we involve actively the what we call the CFA, Community Forest Association, ambayo iko duly registered na Register of Societies, na tunafanya kwa pamoja, we co-manage this forest together with the community, and therefore we, as you have witnessed today, this school is a part of the adjacent community, and therefore we work closely with the schools in terms of rehabilitation of degraded areas inside the forest. Yeah.